Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Cha ngoma ambayo alifanya Mr. Nice na ilitamba sana. Tulianza nayo hapa kidogo, inabidi tuirudie tena hapa. Inaitwa Kikulacho. So tunaye jamaa yule ambaye alicheza kwenye ile video, anaitwa Wabogojo. Tunaye ndani ya mjengo. Karibu sana bro.
Asante sana kaka, asante sana kaka.
Vipi na Mr. Nice enzi hizo kwanza?
Da bwana enzi hizo da. Yaani kwanza mimi mwenyewe sikutegemea kama ule mtu tawahi kukutana naye, lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Bishanga Bashaija alitufuata pale Sinza Afrika sana, akatuambia kwamba kuna dada yake ambaye anaandaa na mashindano ya Miss Upanga, kwa hiyo anataka tuende tukacheze pale. Kwa hiyo ikabidi niende.
Ah.
Umeona, mimi na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Henry Msanjira mwana wa Daudi.
Mm.
Yeye alikuwa anaimba imba kipindi hicho, mimi nikaenda kumsindikiza kucheza.
Mm.
Yeah, kwa hiyo baada ya kucheza pale zile nyimbo za rafiki yangu Henry David Msanjira, nyimbo zake zikaisha, alikuwa na nyimbo mbili tu. Alafu pia walikuwa hawana watu wa burudani pale.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mimi nipande kwenye stage nianze kucheza, na bahati nzuri DJ alikuwa pale ile siku ya Miss pale alikuwa DJ mmoja anaitwa DJ Spoiler ambaye alikuwa anafanya kazi katika kampuni za promotion, ambako mimi nilikuwa nafanya kazi kule kutangaza tangaza bidhaa hizi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anajua nyimbo gani mimi nacheza. Kwa hiyo akawa ananipigia nyimbo za Chameleone, baadaye akaja akanipigia nyimbo ya Mr Nice ambayo ilikuwa ile ya mwanzo ambayo ilikuwa na play ile ya Kidalipo, ya Kidalipo ile pale, Kidalipo, ambapo kuna sehemu moja wanasema kasimama peke yake.
Mm. King Austin Kidalipo. King Mm. Mm.
Sasa ile mimi wakati naicheza, unajua watu walikuwa wanakuja kutunza ile hela ndogo ndogo 200, 100, umeona.
Mm. Ah.
Sasa ghafla bin vuli mweka miguu yangu huko na kuja kushangaa naona 5,000 5,000, 10,000 10,000, umeona.
Eh.
Nikaona tena vipi hapa? Nani tena huyu analetea mambo? Baadaye sija kanidai bure.
Eh.
Umeona? Sasa baada ya hapo ndo jamaa akanifuata kwamba mimi naitwa Mr Nice, nywele zimewaka namna hiyo. Unajua kipindi kile anapaka piko zile, umeona.
Mm.
Namba yangu hapa nitafute utafanya nyimbo.
Mm.
Umeona? Basi mimi nikachukua namba yake fresh, sema mimi sijamtafuta, nilikula hela ile. Umeona, nilikula hela na mara nyingi sana alikuwa
Hukumtafuta kwa sababu alikuamini ama ni nini? Kwa sababu labda ulikuwa kipindi hiko labda ulikuwa hujajua huyu star ni nani yani.
yani kwanza sijajua, nilikuwa namfahamu wimbo wake, nilikuwa nausikia, umeona, wa King'asti ule pale, lakini nilikuwa na shida ya pesa kipindi kile, ndo naanza kutafuta pesa sasa, umeona.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo nikaona bwana, hii pesa, nikajikuta nimemaliza ile pesa. Kwa hiyo sijampigia simu na simu sikuwa na simu kipindi hicho, umeona.
Mm.
Mtu akituomba namba ya simu tunampa namba ya jirani, umeona, tena namba ya jirani yenyewe ya rafiki yangu, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi pesa nikaila ile, akawa akinikuta kwa macheni nacheza, ananipa pesa, ananitunza, nakula tena pesa, umeona. Akaniambia mara nyingine nikikukuta nikikupa pesa ukila tena nikikukuta na kupiga, umeona.
Eh. Ah. Ah.
Kwa hiyo nikasema huyu jamaa kweli yuko serious. Kwa hiyo ndo kuna siku nikampigia simu tukaenda tukaifanya ile video, lakini nyimbo nilikuwa siijui, umeona, nilijulia pale pale.
Mm. Mhm.
Yeah.
Zaidi ya kuigiza kwenye video, baadaye ukawa unapiga naye show labda za mikoani zile wapi wapi.
Niliigiza naye. Baada ya hapo, baada ya nyimbo kutamba sana na mimi watu kunijua sana mtaani nini, ndo baada ya hapo akajaga akanichukua.
Mm.
Yeah, nikaenda nikafanya naye show tour. Yeah.
Aha. Okay, sawa sawa. Tupo na Wabogojo msikilizaji, kama una lolote unaweza ukaanza kuuliza swali lako hapa na si ataweza kukujibu kwa sababu ni muda mrefu sana tulimtafuta, baba jamaa yupo nje ya nchi, vitu kama hivyo. Kabla tujagusia hapo, Wabogojo hiyo lina maana gani? Bila shaka ni jina lako halisi ama ni AKA?
Ili sio jina langu halisi.
Maana Wabogodo Wabogojo Ford pale akasema, sasa akasema vipi?
Yeah. Wabogojo. Ford, yeah. Yeah. Ford ndio jina la baba yangu, lakini ili Wabogojo ili Wabogojo lilipokuja bwana ni kwenye mambo ya promotion ya zamani, ilikuwa inaitwa Dunia Inc Promotion ile sehemu.
Mm.
Nilikwenda pale kwenda kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa nacheza kwenye mabaa.
Mm.
Umeona, usiku natembea kila baa Manzese, Tandale, sijui Tandika wapi, kwa miguu tena usiku ile tunapiga show hapa na kule, umeona.
Mm.
Hasa Hapo home ilikuwa Sinza Afrika Sana kwa Mr.
Wewe home hapo ulikuwa wapi? Okay.
Ford pale.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa kuna siku nikaenda kufanya interview ili niwe mmoja wapo kati ya wale wasanii ambao wanaenda kuperform katika mambo ya promotion, kutangaza bidhaa zile.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa ile siku nilipokwenda pale alikuwepo jamaa alinifanyia interview, jamaa anaitwa Peter Kosovo, au watu wengi wanamjua sasa hivi kwa jina la Peter Zakaria Kom.
Mm.
Umeona? Jamaa ndo alinifanyia interview, lakini siku hiyo tena bahati mbaya kulikuwa hamna umeme. Kwa hiyo ikabidi niimbe mwenyewe wimbo ambao naujua, alafu nacheza tena mwenyewe.
Mm.
Sasa nilipokuwa naimba, nacheza, natoa macho, najikunja kunja. Sasa kuna baadhi ya watu pale wametoka toka Usukumani Mwanza.
Hapo katika kurekodi kwa sijaelewa hapo bado umesema kuimba mwenyewe, unataka kuimba kivipi yani?
Yani ile siku wanataka kunifanyia interview, lakini sasa hakuna mziki.
Ah. Ah.
Umeona?
Yaani interview ya kucheza.
Ya kucheza, lakini sasa umeme hamna, kwa hiyo mziki nini?
Okay. Mm. Mm.
Hamna. Lakini mimi nikamwambia bwana, mimi interview nitafanya. Wakaniambia utafanyaje?
Mm.
Mimi nitaimba. Umeona hiyo? Kwa hiyo nikawa naimba huku na nacheza mimi mwenyewe nyimbo yote inayokuja kichwani naimba nacheza.
Unacheza.
Sasa jamaa alipokuwa ananiangalia pale, siku hiyo nakumbuka kaka Peter alicheka mpaka alilia.
Ah.
Umeona? Akaniambia wewe mtu wa aina gani wewe? Umeona? Nikamuuliza bosi nimepita. Akaniambia bwana wewe umepita, utaanza mazoezi. Kwa hiyo mimi ndo nikachaguliwa hivyo bwana.
Ah. Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikapita. Sasa baadhi ya watu pale waliotoka Usukumani wakawa wanasema huyu jamaa anabogojoka.
Mm.
Anabogojoka bogojoka, umeona? Sasa baadaye ndo wakaja wakasema huyu ni Wabogojo, umeona?
Mm.
Walikuwa wanasema wakubogojoka, yani jina likawa linaendaenda mpaka likaja likawa Bogojo.
Mm. Labda ile bogojo na maana kujikunja kunja zile nini yani nini.
Kubogojoka. Unajua wanasema kama ukikichemsha sana kiazi ama ndizi, ukitaka kukitoa hivi kinafanya kuvunjika, wanasema kubogojoka.
Ah. Ah. Aha, okay.
Umeona? Kwa hiyo na mimi nilipokuwa najikunja kunja vile wanasema huyu jamaa anabogojoka huyo.
Mm.
Yeah.
Labda turudi tena kwa Mr. Nice kidogo.
Yeah.
Ulipiga naye show zile za mikoani nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni kweli jamaa alipiga sana hela kipindi hiko. Alikuwa na mkwanja mrefu kwanza.
Yeah. Yeah, alikuwa anapiga hela vizuri kabisa. Yeah. Mbona mpaka sasa
Na labda ilikuwa wasanii wote ilikuwa yeye ndio amewakalisha.
yeye alikuwa amewakalisha sasa. Na sidhani kama kuna mtu amepiga hela kama Mr. Nice hata sasa hivi, sijui, sijajua ya.
Mm. Kwa hiyo mlienjoy sana hizo hizo.
Aye bwana, tulikuwa tunazunguka.
Na ulilipwa vizuri na Mr. Nice.
Ya, ndio nililipwa, lakini kila siku nachosema kwamba nilichokipata kwa Mr. Nice kina thamani kubwa sana zaidi ya pesa.
Mm.
Umeona? Kina thamani kubwa zaidi ya pesa, hata angenipa mamilioni mangapi, lakini nilichokipata kwake mpaka sasa hivi kina thamani kubwa sana zaidi ya pesa.
Mm. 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 Aha.
Yeah.
Okay. Huwa mnakumbukana lakini na Mr. Nice.
Ya, namba yake nayo, ya huwa tunakumbukana na nikija huwaga naendaga kumtembelea, ila sasa hivi hayupo. Ya, kwa hiyo sijaonana naye.
Hayupo Dar es Salaam ama hayupo Tanzania?
Hayupo Dar es Salaam, hayupo Dar es Salaam, hayupo Tanzania.
Nasikia meme zake Kenya.
Ya. Ya, alikuwa Uganda. Yule jamaa huwa anasogea sogea, lakini sasa hivi nafikiri alikuwa Uganda. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa tunapoongea sijajua yuko wapi.
Mm. Mhm.
Umeona, lakini anafanya kazi zake kama kawaida.
Unakumbuka hizo harakati zako za kucheza cheza za kujikunja kunja? Ilikuwa ni mwaka gani kaka?
Mimi nakumbuka nilianza muda sana tokea shule ya msingi, kabla sijamaliza shule ya msingi 94.
Mm. Ulisomea wapi kwanza?
Shule ya msingi kwanza nilisoma, kuna shule moja inaitwa Buguruni Moto.
Ah.
Ya, nilisoma pale kidogo, sema nilikuwa mtundu sana, nilikuwa nachimbaga sana mchanga Sukita, kuna sehemu inaitwa Sukita Buguruni. Umeona? Kwa hiyo kwenda kuuza mchanga na ponda kokote unauza, umeona.
Mchanga wa nini sasa kwenda kuuza wale?
Alafu nilikuwa sijui hata niko darasa ngapi. Mimi darasa lote nilikuwa naingia.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo baadaye mama akaja akanichukua akanirudisha Dodoma huko.
Kwa hiyo unajikuta unaweza ukaingia la tatu la nne nini?
Umeona? Yeah, niko la kwanza, yani sielewi, yani mimi kokote nakuja kutolewa nashikwa sikio tu ile sio kwako huku rudi huku.
Eh.
Umeona? Mama akaja akaona mtoto haeleweki.
Mm.
Ikabidi anirudishe tena wapi? Dodoma, nikaenda kwanza darasa la 4. Ya, shule ya msingi Mkuhungu Dodoma.
Mm. Okay. Nkuhungu.
Ya Mkuhungu.
Na ulipomaliza hapo tena
Nilipomaliza hapo bwana, nikarejea Dar es Salaam kwa baba, nikakaa kaa pale gereji, nikafanya kazi gereji kwa baba.
kwa hiyo la saba ulifeli.
Nilifaulu.
Eh.
Ya, lakini sikumbuki kusema kweli, sijafuatiliaga.
Ah, ukumbuki vipi bwana?
Ya, sikufuatiliaga kweli.
Kwa hiyo hujijui kama ulienda sekondari au ukwenda?
Sijui kama nilifaulu ama nilifeli.
Sekondari ulisoma?
Sekondari bwana, story yake ndefu, sijasoma sana.
Au ulienda tu kuchungulia shule ile ukurudi?
Bwana, sekondari nilisoma lakini nilienda kama vile kunusa, kwa sababu nilisoma shule moja ya taasisi pale Mwenge Jioni pale.
Eh.
Wale shule ya msingi wakimaliza tunaingia taasisi ya watu wazima.
Mm.
Nikasoma mwaka 99 ile, nilisoma mwaka mmoja tu ile form 1 nikamaliza.
Eh. Hizo za QT nini nini. Mwenge pale palikuwa maarufu sana.
Mwenge pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajiita Mwenge Jioni.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikasoma form 1 nikamaliza.
Mm.
Alafu baada ya hapo kuna mama mmoja anaitwa Mama Nyambuche akanipelekaga shule Ugweno kwenda kusoma Minja Tech.
Minja Technical Secondary School Ugweno ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro huko.
Kuna shule moja inaitwa Ugweno huko Upareni huko.
Mm.
Ndio nikasoma kule. Na kule pia nikaenda kule nikarudia tena form 1. Nilipokuja kumaliza form 1 mwaka 99 ile pale Disemba, niliporudi Dar es Salaam, yani nikawa nimemaliza kabisa sekondari.
Yaani hapo ndo sekondari ikawa imeisha, form 6 ikawa imeisha.
Sijarudi tena, maisha yalibadilika pale bwana. Maisha yalibadilika kwa baba na mimi mambo ya shule sijarudia.
Eh. Okay. Sawa sawa.
Ya, sijarudi tena shule.
Style yako ambayo unafanya sasa tunaita ni mchezo gani? Unacheza cheza vipi? Unaitwa sarakasi kwa ujumla tunasema wewe unafani gani?
Mimi hapa nafanya sarakasi, lakini sarakasi imegawanyika katika makundi mengi sana.
Mm. Mm.
Sarakasi, kuna sarakasi ya kurusha vifaa, kuna sarakasi ya kubinuka, ya miruko ile pale wazungu wanaita tumbling.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kuna sarakasi ya mime kama watu kama kuigiza, sio kuigiza, yani kama anapigana anafanya hivi, yani kuna vitu vingi sana umeona, sarakasi za pikipiki, sarakasi za baskeli, yani kuna sarakasi imegawanyika sana.
Kuigiza vile. Mm. Mm.
Lakini ninayofanya mimi hapa inaitwa kontosho, wazungu wanaita kontosho. Kwa hiyo wao wananitaga contortionist.
Mm.
Ya. Mimi nafanya forward contortion. Kuna back contortion na kuna forward contortion.
Mm. Mm.
Ya.
Na hao wabaki wanafanya nini?
Back contortion ni wale watu ambao wana uwezo wa kujipinda huu mgongo wake na makalio yakaja kichwani hapa.
Ha.
Ya. Hilo mimi niliachaga kitambo sana ise, kwa sababu ni ngumu.
Ulijaribu?
Yani nilikuwaga nafanya wakati niko Buguruni, nikaja nikaacha.
Mhm.
Yeah.
Bana.
Kitu cheki tuko simple for my people.
Kuna wakati unakuwa unajikunja sana. Yaani mtu yoyote akifanya mazoezi ataweza, ama kuna kitu kingine cha ziada, labda majaliwa kuzaliwa, hizo karama wanaita, ama ni mazoezi ama ni nini?
Hii bwana ni mazoezi na pamoja na kuzaliwa. Yaani cha kwanza kabisa ni umezaliwa hivyo mtu.
Mm.
Umeona, alafu ukajiendeleza na mazoezi. Umeona, lakini ukisema tu wapo ambao wanafanya mazoezi kutokana na kwamba wamemwona mtu fulani anafanya hivi na mwenyewe anajaribu, pia anafanikiwa kufanya, lakini hafanyi sana kama yule mtu aliyezaliwa na kipaji kile.
Ah.
Yeah. Ndivyo ilivyo.
Ulishawahi kuumia wakati unajikunja kunja? Maana saa nyingine unaona kama utumbo hata unakatika, ama hujawahi kuumia yani hivi?
Unaumia sometimes. Nawahi kuumia, umeona, nimewahi kuumia wakati labda niko kwenye stage nafanya show, alafu unajua makelele ya audience ile pale wanashangilia sana, kwa hiyo unajikuta kama unafanya kitu unavuta mkono, unavuta sana, unapitiliza kile kiwango ambacho kila siku ambacho unafanya.
Mm.
Kwa hiyo unakuta labda ume stretch more, kwa hiyo baadaye unakuja kusikia muscles zinauma au zimekaza, umeona.
Ah. Ah. Mm.
Lakini sijawahi kuvunjika kabisa, ni kwamba nimevunjika, hapana. Yeah.
Na kuchekesha vile vile. Hii ya kuchekesha nayo inaleta chachu gani katika fani yako?
Unajua, niliangalia watu wanaofanya contortion, kuna wengine wanatumiaga mziki laini, alafu mtu anakuwa yuko serious tu anafanya, umeona. Lakini nimekuja kugundua duniani hapa watu wanapenda sana kuwa na furaha, umeona.
Mm.
Na ili usiwaboe katika stage, lazima kitu unachokifanya ukiweke na mzaha ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikafikiria, nikaona bora nije na ubunifu huu, ubunifu wa kucheza mziki najikunja, alafu hapo hapo nawachekesha pia na watu. Kwa hiyo wanakuwa wana furaha na wanapenda zaidi, wanapata vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Mhm.
Yeah.
Hebu tuchekeshe kidogo hapa. Maana wewe unachekesha kwa vitendo wewe. Angalia sasa kazi ipo sasa kule.
Umeona hiyo kaka?
Ah, wanangu unajikunja sana na macho na
Yeah, natoa macho ndugu yangu. Unajua yani inakuwaga tu hivyo. Yani nikijikuta sasa hivi nafanya show, yani mpaka watu wananiulizaga hivyo, jamaa unavuta ama vipi?
Mm.
Naambia navuta, ndio navuta oxygen.
Unaweza ukakaa tu home labda kwa sababu umeshazoea sana hizo harakati.
Yeah.
Unaweza labda ukafua kwa kufanya mazoezi umejikunja hivi nini?
Ya. Kama kuna kipindi unajua nilipomalizaga VETA, nilipomalizaga wapi ku Minja Tech ile form 1 nilipomaliza, sijarejea tena.
Mm. Ndio ulipomaliza sekondari yani.
Nilipomaliza sekondari nikaenda sasa kusomea ufundi rangi VETA Dodoma.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kumaliza pale nikawaga napata dili za kuandika kama duka la madawa sijui nini. Kwa hiyo nakuta naandika duka la madawa lile, lakini nimenyanyua mguu mzee, nimeweka hivi, afu mimi naandika maandishi yani, umeona? Kwanza pale wakati naandika maandishi hivi watu wote barabarani wanakuja wanasimama wanaangalia mimi ninavyoandika. Umeona?
Kwanza hapo advertise yenyewe, hebu weka tena hapo, hebu weka tena watu waone vizuri.
Yaani kazangu hivi afu hata habari naandika maandishi nini na Napima nani?
Eh. Unajikuja.
Kwa hiyo sasa watu wakawa wanakuja pale wanaangalia huyu jamaa anaandikaje haya maandishi haya, umeona? Kwa hiyo mimi nikopo napenda tu yani kutazama hata mtaani, napenda kufanya vituko tu.
Ni mchekeshaji gani ambaye alikuwa anakuvutia sana?
Mimi zamani sana kwa sababu baba alikuwa anapendaga kuangaliaga, kuna kipindi kinaitwa Family Matters.
Mm.
Ya, kuna yule jamaa anaitwa Steve nafikiri jina lake, yule jamaa alikuwa anavaga miwani kidogo kubwa afu anapandisha suruali yake anaongea.
Mm.
Ya, yule jamaa ndio alikuwa nafuatilia.
Na sometimes unavaa miwani hiyo unajua.
Ya, sometime nilikuwa navaa ile miwani na ile miwani mimi sijaitafuta, ilikuja tu yenyewe kiajabu ajabu tu yani.
Lakini ghafla ukaondoka Bongo sasa. Ilikuwaje safari yako kutoka ukaenda zako ni China eh?
Ya. Ya, ni amna, safari ya kwanza kabisa niliendaga German 2006 Disemba.
Ama ulienda? Mm. Mm.
Ya. Safari bwana ilivyokuwa, kuna jamaa mmoja anaitwa Winston Rudo. Huyu jamaa yeye ni Mzimbabwe lakini anaishi German.
Mm.
Alikuja kutafuta vipaji hapa Tanzania. Baada ya kuja Tanzania kutafuta vipaji, mimi akaniona kwenye hii Kikulacho hii, aliniona. Alikuwa ananitafuta mimi kwa sababu alishaga tumiaga picha yangu, lakini bahati nzuri yule mwalimu, bahati mbaya yule mwalimu ambaye alikuwa ananifundishaga mimi zamani, ambaye alinipa ile hamu ya kwenda Ulaya kwamba utaenda Ulaya, fanya hivi, kuna rafiki yangu atakuja kukuchukua.
Mm. Mm.
Yule mwalimu alifariki, anaitwa Hamis Tengeza. Umeona, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Alifariki bwana yule jamaa. Umeona, kwa na mimi nikaona kama vile ndoto zangu za kwenda Ulaya zimeishia pale.
Zipotea. Mm.
Ya. Lakini bahati nzuri alipokuja Sir Winston, kumbe zile picha zangu alizipata. Umeona.
Mm.
Kwa hiyo alipokuja tulikuwa Livingstone hoteli pale studio. Kwa hiyo akaniona kwenye TV tu, kwenye TV akaona Kikulacho, akasema namtafuta huyu mtu.
Mm.
Umeona. Kwa hiyo sasa wakatumwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya mazoezi pale waje wanitafute.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wananitafuta, wakawa wananipataga kwenye baa fulani hivi Manzese, kuna jamaa mmoja anaitwa Edward. Sasa yule jamaa naye alikuwa akija ananikuta mimi pale nacheza naye, anapenda sana pombe na sigara. Kwa hiyo mimi natunzwa pombe sigara, mimi sisivuti, yeye anavuta, afu ananiambia bwana kesho tutaonana hapa.
Mm.
Ananiambia kwamba twende kule ambapo natafutwa, yeye anaona akija huku sana kunywa pombe, kwa hiyo anaona poa tu.
Mm.
Umeona? Lakini baadaye bahati nzuri nikaja nikaenda. Yeah. Kwa hiyo baada ya kwenda pale yule bosi akaniona, akanichukua video pale, akanipenda sana, umeona.
Mm.
Lakini akaondoka bwana, wale jamaa wameshaenda Ulaya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndo nikajiunga nao wale jamaa niliwakuta pale, na mimi nikaja nikasafiri.
Mm.
Yeah.
Na hapo sasa hivi tunaona uko China sasa, ilikuwaje kutoka kule Germany nini?
Baada ya kusafiri kwenda Germany nikafanya show kule, tukazunguka na show moja inaitwa Mama Africa.
Mm.
Tukazunguka kule mpaka 2007 mwezi wa 7.
Mm.
Ya 2007 mwezi wa 7 ile show mkataba ukaisha, lakini bosi akanitafutia show nyingine Italy. Kwa hiyo nikaenda kufanya show Italy.
Mhm.
Umeona? Baada ya kutoka Italy kurudi Germany, wakati Mama Africa inaanza upya. Baada ya Mama Africa kuanza upya pale, nilivyorejea sasa Germany ndo bosi akaniambia kwamba bwana, nimekupatia show mpya, mkataba mpya, kuna show mpya na inaenda kufanyika China. Ya, kwa hiyo nikapata sasa huo mkataba mwingine ambao ndo show ambayo inafanyika China sasa hivi Macau.
Aha.
Ya.
Kwa hiyo kule upo kwa ajili ya hiyo show. Ni muda gani sasa?
Ya.
Maana inafanyika muda mrefu sana, kwa ina maana ni huko tu itakuwa.
Ni inafanyika ya, itakuwa ni huko tu.
Ama dili jingine likitokea vinginevyo unaweza ukahama tena ukaenda sehemu nyingine.
Ya, naweza nikahama, lakini kwa sasa hivi kwamba nimeona kwanza nitulie kwanza pale pale, kwa sababu hii show unajua nimeipatia shida sana. Yaani tumeipatia shida kwa sababu tuko Tanzania 12.
Ah.
Ya, kwenye hii show hii ya sasa hivi ya tumeipatia shida kwa sababu walikuja kutuchukua 2009.
Huko ambao kwenye hiyo show moja. Yeah. Ah. Mm.
Kwanza hapa hapa Tanzania hapa walitufanyisha mazoezi ya kuogelea kaka, tulikuwa tujui kuogelea baadhi yetu. Kuna jamaa mmoja tu anaitwa Vuai ndo alikuwa anajua kuogelea, Vuai Zahoro, Mpemba huyu jamaa.
Mm.
Umeona, alikuwa anajua kuogelea, ila sisi wengine wote tulikuwa hatujui kuogelea. Kwa hiyo alitumwa mwalimu kutoka Belgium. Ya, ni mshindi wa Olympics sijui mwaka gani, alitumwa kuja kutufundisha kuogelea. Kwa hiyo akatufundisha kuogelea, afu baada hapo tena 2009 mwezi wa pili ndio tukaenda kujiunga na wenzetu Belgium.
Mm. Mm.
Umeona, tukaenda Belgium kujiunga na wenzetu, tukafanya tena mazoezi ya kuogelea, tukafanya mazoezi ya scuba, tukafanyishwa mazoezi ya mengi sana.
Sasa hii kuogelea inahusiana nini na fani yako?
Kwa sababu ile show ni kwanza jina lenyewe la show inaitwa The House of Dancing Water.
Umeona?
Mm.
Ya, yani ile ni stage ambayo iko round kama table hivi ya duara kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna swimming pool, yani kuna maji pale. Alafu kuna lift pia ambazo zinakwenda chini na kupanda juu.
Mm.
Kwa hiyo ile stage inakuwa inabadilika badilika. Sometimes inakuwa tu curve, sometimes kunakuwa kuna maji au wanaamua wenyewe kwamba ni center lift tu inanyanyuka, huko pembeni kunakuwa maji. Kwa hiyo kutokana na kitu gani kinafanyika sasa hivi kwenye stage. Kwa hiyo wenyewe wanaamua pale, mashine zile zina move tu.
Mm.
Ya, kwa hiyo lazima tujue kuogelea.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Sanaa kati ya nyumbani na nje ni wapi kunalipa sana kwa sanaa yako ambayo unaifanya?
Kwa sanaa yangu mimi ambayo naifanya bwana, kusema kweli nje na kunalipa sana.
Mm.
Kwa hapa wengi bado hawajatambua mchango wa sarakasi, lakini sarakasi ina mchango mkubwa sana katika maisha ya vijana. Ya, wengi wao sana hawajatambua bado. Ya, lakini sarakasi ina mchango mkubwa sana. Ya.
Mm-hmm. Na vipi wasanii wachanga ambao labda wanavutika na kile ambacho unakokifanya wewe, wanakufuata kutaka waonyeshe njia kama wasanii wengine wa Bongo Flava na sanaa nyingine, wengi wanawafuata, bwana mimi nataka nifike huku nipite vipi, wewe vipi?
Wengi wananifuata, wengi wao wananifuata, na wengine inakuwa ni bahati nasibu, labda wanakutana na wenzangu ambao wako hapa Dar es Salaam. Kuna shule yetu moja iko hapo, umeona watu wanafanyaga mazoezi, kwa hiyo wanakwenda pale wanafanya mazoezi. Wengine wananitafuta katika Instagram, wengine Facebook wananitumia message, wengine hata wazazi wananitafuta wananiambia bwana, sisi mwanetu wanafanya hivi na hivi, umeona, nawapa mwelekezo tu kwamba mnatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi, umeona, ili afike sehemu fulani.
Mm.
Yeah.
Wengi wakienda nje kwa muda mrefu inabidi hata mahusiano yawe na watu wa huko. Wewe mwenzako ni wa wapi?
Mimi mwenzangu ni wa Tanzania bwana.
Wa China vipi? Hujashawishika nao ama ni nini?
Ya, sijashawishika nao, labda sijapata bahati ya kuwa nao, lakini nimeshawishika na Mtanzania mwenzangu.
Ambaye ulikuwa naye kitambo hapa ama ulivyoenda na kurudi
Yeah. Hapana. Hapana, sikuwa naye kitambo.
ulimpata huko huko?
Ya, tulikutana naye, alikuwa katika mambo yake ya biashara, nikakutana naye ya, kwa hiyo ya, ila yeye alikuwa ananijua kitambo sana.
Huko huko China? Ah.
Tunawasiliana, alipokuja ndo tukawa pamoja. Ya.
Akuogopa hivi labda huyu jamaa vipi huyu?
Hapana, hajaogopa. Hajaogopa ise. Ya.
Wale sasa tunaye Wabogojo, mchekeshaji, lakini vile ni mwanasarakasi. Umeona kwenye video mbalimbali, hususan ile ya Mr Nice ndio ilimtoa, lakini kwa sasa yupo na mitikisi zake huko China. Kama una lolote, kuna namba hapo chini unaiona kwa wale ambao unatutazama au vipi bana, lakini wale ambao wanatusikiliza kupitia TBC FM ambao ni kila siku ya Jumapili saa 6 mpaka saa 9 mchana ni 078326 0270 0715 370855. Asante sana kwa Hussein Pambakali kwa Pambakali kama hivi nini nanifanya mimi nang'aa. Kama unapenda naye sogea kwa Hussein Pambakali, iwe Tegeta, Kinondoni ama Tabata. Tukirudi kwako Wabogojo, kuna picha hapa nafikiri Chidi Benz ni mtu wa aina gani kwako? Sio kukubali sana, heshima kwako, uliposti picha hii.
Bwana Chidi Benz bwana, mimi kwanza ujamaa namheshimu sana. Unajua ni mmoja kati ya wasanii wa zamani sana ambao walikuwa wananitazama tu mimi kile ninachokifanya. Umeona, afu ni mtu ambaye hanisahau.
Enzi hizo ndo star.
Ya, enzi hizo, ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu jamaa ya alikuwa na mitikasi yake, lakini kuna kipindi mimi nikaja nilivyorudi kutoka Germany ndo nikakuta ametoa ule wimbo na Mwasiti na nyimbo zake nyingine.
Lakini yeye mwenyewe sasa alikuwa na mitikasi yake kuna
Ya, lakini jamaa ya lakini jamaa alikuwa star kitambo na alikuwa tunaonana ananiona, umeona.
hao ile masiti hao.
Kwa maana ni mtu ambaye hasahau watu wake, yani wale watu naweza nikasema vile vizazi asilia vya sanaa vya zamani zamani vile, asahau jamaa. Ya, na ni mtu ni poa sana yule jamaa.
Na juzi ulimletea zawadi gani?
Ya. Nani?
Ulimletea zawadi gani kutoka mbele?
Ah, hiyo siri yangu bwana. Hiyo siri yangu bwana. Tumeonana na mshikaji, tumeamaliza mimi na yeye. Umeona ya fresh kabisa.
Lakini ulimpa zawadi.
Ya, nilimpa zawadi. Ya, tuliongea vizuri ya.
Sasa hivi kama mziki wake kama kwenye ramani ya mziki si sana kama kipindi cha nyuma hivi, unalizungumziaje hilo?
Ah, unajua mziki sasa hivi umebadilika sana. Umeona, yani naweza nikasema huu mlolongo mzima huu wa burudani nini, mambo mengi yamebadilika. Unajua vitu vingi vimekuja, mambo ya Instagram, YouTube, zamani watu walikuwa wajui, umeona radio zimekuwa nyingi, yani vitu vingi sana vimekuja, vingi sana, yani sijui ni kizazi cha digital naweza nikasema sasa hivi, umeona. Kwa maana hiyo Watu wengi sana hawaangalii kwamba huyu mtu kipaji chake ni cha kuzaliwa, ama huyu mtu anaimba nyimbo za kuelimisha, umeona eh? Ama huyu mtu bwana nyimbo zake leo zinatoka inakuwa nzuri, kesho imekufa. Umeona eh? Na watu wengi sana, mimi nacholaumu Tanzania kwa sasa hivi, watu wengi sana hawathamini wasanii wale wa zamani. Umeona, wanawaona kama vile hao wamepoteza, umeona? Yaani sielewi tatizo ni nini, lakini kusema kweli jamaa mziki wake ni mzuri, umeona? Anahitajika support tu inahitajika.
Sawa, wageni wa nje huko ambao mnakutana nao wanaonyesha ushirikiano kiasi gani hapa?
Umeona? Yeah.
Naona kama mmesema hatimaye mmekutana, sijui mmesalimiana.
Na
Ushirikiano wote mko kwa kikundi kimoja nao?
au watu wengine ambao nawaona hapo. Yeah, tupo kikundi kimoja wote. Yeah.
Mna ushirikiana nao vipi? Hususan nyinyi kutoka bara la Afrika mkikutana katika sehemu moja ya kazi.
Unajua pale kunakuwa kuna choreographer ambaye anatengeneza ile show. Kwa hiyo jamaa ambaye anatengeneza show, yani show yetu sisi ni story. Kwa hiyo sisi tuko pale ni part ya ile story. Kwa hiyo sisi tunaungana, yani yeye anakuja tu pale anaunganisha ile story. Kwa hiyo tunafanya story pamoja. Na pia kuna kitu kimoja wanafanyaga kama wanaita workshop. Ile workshop inatufanya sisi na wao, yani tunakuwa kama vile marafiki, kutuunganisha. Tunaweza tukakaa hapo, yani tukaanza kupiga hadithi. Yani mimi napiga hadithi Kiswahili, mwingine anadakia Kislovakia, mwingine anadakia Kirusia, mwingine anadakia Kiingereza, Kifaransa. Umeona? Kwa hiyo kuna michezo ambayo tunacheza ya kutufanya sisi tuwe watu wamoja. Umeona? Alafu baada ya hapo sasa ndo tunaanza kutengeneza pia show. Yani kuna mambo mengi tunafanya, kuigiza, vitu vingi, alafu ndo tunakuwa pamoja. Umeona? Na pia katika hii show hii nimebahatika pia kukutana na mwanadada Celine Dion.
Aha.
Yeah. Nimekutana naye pia huyu mwanadada, umeona. Unajua kuna vitu vingi sana na tunajifunza tukiwa kule. Huyu dada alivyokuja, yani huwezi amini kama huyu ni msanii mkubwa ambaye mimi mwenyewe nilikuwa namsikia wakati niko mdogo. Umeona? Kwa jinsi alivyokuwa anachukua mikono yangu ananikunja. Mimi nilikuwa namuogopa, lakini akanikamata akawa ananikunja hivi.
Na yeye ulimfundisha kama hapa namuona kama jikunja kunja.
Umeona? Si ndio? Alikuwa ananikunja naye anajikunja na mimi namkunja. Nikaona kumbe huyu ni star, lakini sio yule star ambaye yani anaweka ustar wake pembeni, alafu anakuwa ni mtu wa kawaida anacheza na wewe. Umeona? Ni tofauti kabisa na hapa Tanzania.
Na mastaa wengine.
Star anaweza akapita hapo kavaa miwani yake, kavaa, yani anakupisha, hata ukimuita sometimes anaweza akakuuliza unanijua mimi wewe?
Na wewe ni star, unafanya tabia hiyo.
Umeona?
Watu wakikuita zile nini unawapotezea sasa.
Mimi sio, hapana, mimi sifanyi hivyo bwana. Mimi alafu unajua mimi siku zote najichukulia kwamba mimi ni mtu wa kawaida, sio star.
Wabogojo, wabogojo.
Yeah. Mimi sifanyi hivyo bwana, wengi wanajua.
Alipokuja Miss Tanzania China ulikutana naye?
Hapana, alikuwa mbali sana, sikuweza kukutana naye, na mimi ratiba yangu ya kazi ilikuwa ngumu sana, sijaweza kwenda.
Wewe haukwenda, hamkwenda kwenye show, lakini ulimtakia mafanikio.
Yeah.
Ulijisikiaje wala kusikia kwamba kuna Mtanzania hapa kwenye shindano ambalo linafanyika China?
Nilijisikia vizuri sana na nilimtakia mafanikio mema, na pamoja na zile kampeni na mimi nilikuwa napiga piga ili watu wapige kura. Yeah.
Okay. Wewe na Shamsa Ford ni ndugu kabisa ile wa damu.
Yeah, ni ndugu. Ndugu kabisa, ni dada yangu.
Yeye ndio mkubwa ama wewe?
Mimi ndo wa kwanza bwana. Yeah.
Wewe ndio kwanza, hapo kafuata yeye, hapo kuna mwingine alifuata fuata.
Mimi ndo wa kwanza. Kuna mwingine akafuata, kuna mwingine, kuna mwingine afu ndo yeye.
Aha.
Yeah.
Sasa umbo lako ni kwa sababu ya mazoezi ama vibonge? Unaonekana kama wenzako ni vibonge hivi.
Umbo langu mimi kutokana na mazoezi nafikiri. Yeah, kutokana na mazoezi ya.
Okay. Na ulimtakia birthday hapa, vitu kama hivyo. Ulikuja kwenye harusi yake? Juzi juzi kati aliolewa hapa eh?
Yeah, aliolewa bwana. Sijafanikiwa kuja. Unajua hizi kazi zetu bwana inakuwa kama vile yani ni mkataba, unakuwa kama vile uko jela, umeona? Yani wao ndo wanapanga kwamba lini unakuwa na holiday, umeona? Japokuwa unaweza ukaomba kwamba bwana mimi kuna harusi ya dada yangu inafanyika. Kwa hiyo naomba mnipatie likizo. Kuna hiyo wanaita sijui annual leave, sijui wanahitaji kizungu, umeona? Mimi kizungu sijui sana. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuomba ruhusa, lakini wakati unaomba ruhusa pia sijui inaitwaje ile sijui.
Hiyo ni January leave hiyo eh? Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuomba ruhusa pale upatiwe, lakini pia unakuta kampuni inakuhitaji kwa wakati ule, labda wamepungukiwa na watu, kuna majeruhi wengi katika show, kwa hiyo backup wako hawezi Cheza kwa kipindi kile, kwa hiyo wewe unatakiwa uwepo kwenye show.
Uwepo pale. Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea mara nyingi sana.
Kwa hiyo kuna matukio fulani unayamisi hivi.
Kwa hiyo matukio mengi na hamisi, matukio ya huzuni, ya furaha, mengi na hamisi sana. Yeah.
Mume wake ni mfanyabiashara China, anakuja huko mnakutana naye na ushauri labda kumsaidia kutafuta maduka yale nguo nini nini harakati hizo.
Nifanya yani yule jamaa mimi nilimkuta China. Ya, mimi nilimkuta China 2010 ile nilipoenda mimi nilimkuta umeona. Na yule jamaa ni kwa naonana naye wakati naenda Guangzhou kabla yeye hajawa na dadangu. Umeona? Na alishawahi kuja nyumbani kwangu kabla yeye hajawa na dadangu.
Sasa unajuaje wewe?
Umeona?
Kumbe inawezekana la kuchora tu, ala kuzunguka tu.
Ah, ndio hicho kitu nahisi kwa sababu mara ya mwisho alipokuja nyumbani kwangu, mara ya mwisho alipokuja nyumbani kwangu makao, alipokuja kuondoka ndo baadaye dada anakuja kunipigia simu kwamba bwana, mimi nataka kuolewa na mtu.
Ndio wala sio kumsalimia. Chini mapenzi huyo.
Nikasema kumbe kuna ndoa hapa, kumbe jamaa amekuja tu kunizunguka, alikuwa anazunguka mbuyu huyu jamaa.
Ukakumbuka kumbe kuna
Umeona? Ya, nikajua okay, hamna shaka. Ya.
Ukalipitisha bro.
Ya, nikalipitisha tu.
Sasa mbona sasa hivi tunasikia bana hapo juzi kati zilivuka taarifa bwana Shamsa anapigwa bana na mume wake nini, wewe Shamsa ashakwambia hivyo kwamba bro mimi jamaa ananidunda.
Hapana, hapana, hajawahi kuniambia. Unajua hayo ni mambo ya ndani, hajawahi kuniambia hata siku moja.
Au mambo ndani haya. Na endapo kama ukisikia kama kamdunda kweli ikithibitika utamfanyaje yule jamaa?
Mapenzi haingiliwi kaka. Mapenzi haingiliwi.
Hata kumpiga biti hivi.
Ah, hamna bwana, mapenzi haingiliwi bwana. Umeona? Mapenzi haingiliwi bwana.
Huyu jamaa anafikia lingato na nyuki lakini wewe ukamuiga. Hapa hijui ilikuwa ni nini?
Nikamwiga bwana huyo jamaa, huyo mzungu sio.
No sana wala.
Yeah.
Hebu fanya kama ulivyofanya hapo kwenye picha hapo. Alishai kweli kweli. Haina lova, haina lova.
Hatari sana.
Shukrani sana. Tusome message mbili tatu ambazo umetuandikia wewe msikilizaji kabla hatujamalizana na Wabogojo ambaye tuko naye ndani ya mjengo hapa. Kama una swali lolote basi unaweza ukamuuliza, usahau kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter. Khalid Ali Gangana anaitwa Triple M Tunduru, anataka ngoma ya Kiba sina. Okay. Habari za mchana hapo studio, ananifresh sana huyo jamaa. Hata kama nilikuwa nakula lazima niache chakula na dili na yeye huwa anapenda sana kuangalia. Anaitwa Kipesa kutoka Masasi.
Mitaani si wana
Aisee, Mungu amweke huyo jamaa, kumbe bado yupo hai, Mungu amsaidie sana.
bora
Anaitwa Sotojo, anapatikana leo juu Chigugu, anawapata vilivyo pamoja sana, imejirudia sana. Du, huyo jamaa mizinguo yake ananipa burudani ndani ya moyo. Nite Ali Mpelembe kutokea Muwesi Tunduru Ruvuma. Hadi Tunduru mwanangu, umekubalika sana kaka, kama kawa kama dawa. Anaitwa watoto wa familia moja, Selemani Maronge na Hassan Maronge. Kwamba hilo sio jina lako halisi, lakini hukulitaja lile lenyewe lile
Jina langu halisi naitwa Athman Ford Athman.
Athman Foli Asman, lakini wengi watakuwa hawalifahamu, watu wanajua Wabogojo tu.
Yeah. Wengi wao walifahamu bwana. Sometime hata mwenyewe ni kitu Athmani.
Unashangaa
Nachukua muda sana kugeuka. Ila ukisema abo Wabogojo we. Yeah.
Unaambiaje vijana wenye ndoto tofauti tofauti kama zako, lakini katika kufanya jambo jingine? Umeelezea hapa namna ulivyokuwa usiku zile, unatembea kwa miguu, ulikuwa saa nyingine hela hakuna, mazoezi au vipi bwana, lakini sometimes unapewa hela kwa ajili ya kukutana na mtu, wewe una hela.
Ila
Unawaambiaje watu wafikie ndoto zao hizo?
bwana, ili mtu ufikie ndoto yako kwanza, kwangu mimi hapa jinsi nilivyo manage mwenyewe, naona kwanza unatakiwa uwe na unyenyekevu, heshima, umeona, na uwe pia na uwezo wa kuhimili mihemko. Mihemko yani hasira, umeona, na furaha. Umeona hivyo.
Kuna kipindi hasira labda mtu akikuuzi ama ikitokea kitu inakuzidi mpaka kutaka labda kufanya jambo fulani.
Unajua hasira inaweza kukuzidi. Sasa unatakiwa ujue kama hasira ikinizidi Nataka kufanya jambo fulani, utafanya nini?
Mm.
Umeona, ili kuepuka kufanya lile jambo. Ama furaha na kuzidi mpaka unaweza ukaahidi kitu fulani.
Mm.
Umeona, unaweza kama hii mtu bwana, mimi nakupa ile simu yangu, umeona, alafu baadaye unaona ni bwege kweli, kwa nini nimempa ile simu huyu? Umeona eh?
Ah.
Kwa maana hicho ni kitu unajua, unaweza ukawa msanii mzuri sana, unabinuka, ama unaweza ukawa mcheza mpira mzuri sana, lakini hauna heshima, hauwezi kuhimili mihemko, una lugha chafu, hauwezi ukafika sehemu yoyote.
Mm.
Ya, yani hakuna mtu ambaye atakuhitaji, umeona.
Mhm.
Ya, hilo ni jambo la muhimu sana. Ya, na pia kuwaheshimu wazazi na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ni nidhamu kwa jumla.
Ya, nidhamu, yani nidhamu tu kwa ujumla yani na kuishi pia kama mjinga.
Mm.
Ya, kwa sababu kuna watu sasa hivi wanapenda sana kuwa kama wao, wanajua sana, lakini wewe ishi kama hujui sana.
Mm.
Ya, inasaidia sana. Ya.
Vipi sasa Bongo kurudi na kuendeleza kipaji chako hiko, kwa sababu utajua utakuwa umesoma vitu vingi sana
Ya, kwa Bongo ya ipo plani ya kurudi, lakini mpaka ya baadaye sana, mpaka mkataba wangu ukiisha labda ndo naweza nikarudi, afu nikapumzika kidogo, afu sasa ndo nikaangalia nifanye kitu gani, kwa sababu siwezi tu nikasema moja kwa moja nitafanya kitu hiki.
baadaye sana. Mm.
Maisha yanabadilika, umeona, na vitu vinabadilika. Unaweza ukaja mwaka huu kuna jambo hili unaweza ukalifanya, mwaka ujao jambo lingine unaweza ukalifanya, sio lile ulikokuwa unalifanya mwaka uliopita. Yeah.
Unavimisi vitu gani ukiwa nje ya Bongo hapa? Vitu gani unavimisi?
Vitu vingi sana, ndugu, jamaa, marafiki, watoto wangu, sometime mamangu, umeona eh?
Mm. Mm.
Yeah, naamisi sana vitu vingi sana.
Mm.
Uwepo wangu Tanzania na umisi yani, umeona.
Una watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto watatu. Yeah.
Una watoto watatu. Okay.
Yeah.
Ambao umewaacha Bongo ama wengine wako kule?
Yeah, wako Bongo hapa. Yaani mimi nikiwa Bongo wanakuwepo, nikiwa naniliu kule wanakuja, anakuja mmoja, ya, na pia mwingine atakuja kama ehe, yeah.
Kama likizo zile, yeah. Okay. Kwa hiyo mke wako unaishi naye huko?
Ya, mke wangu naishi naye huko.
Aha.
Yeah, yeah.
Ratiba zako za kwenda na kurudi Bongo zikoje?
Ratiba zangu za kwenda na kurudi bwana inategemea na ratiba ya show ya kule ninapofanya kazi. Uwaga sina ratiba kamili. Na wafuata wao. Wakisema bwana narudi mwezi wa pili narudi. Wiki mbili, wiki moja, mwezi narudi. Na
Lakini kwa mwaka ni lazima utakuwa unapata muda wa kurudi huko.
ya, kwa mwaka huwa tuna
Ama unaweza kupita miaka miwili mitatu hivi.
hapana, huwa tuna mapumziko kwa mwaka ya mwezi mmoja, lakini wanayagawanya. Unaweza ukakuta mwezi wa pili tuna wiki mbili, mwezi wa sita tuna wiki moja, mwezi wa 11 au wa 10 tuna wiki moja. Kwa hiyo inakuwa tayari imekwisha tayari.
Mm.
Yeah.
Hebu tupe neno kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa China kwamba mitandao ya kijamii imefungwa ama inafungiwa, lakini tunamwona Wabogojo Instagram nini vitu kama hivyo. Inakuwaje yani?
Ya, mitandao kule, unajua China kuna makao napoishi mimi pale mitandao haijafungiwa, mitandao yote iko huru kisiwani pale makao, umeona.
Mm.
Na pia kuna pesa yao pale wanatumia inaitwa pataka.
Mm.
Ya, na pia kuna Hong Kong. Huku Hong Kong pia ni kama nchi pia.
Mm.
Kuna pesa yao pia wanatumia wanaita Hong Kong dollar. Umeona? Pale mitandao haijafungiwa, mitandao yote iko huru.
Ah.
Lakini ukija sasa upande wa China kwenyewe ndo kuna rais ambao huyu rais ndo ni rais pia wa Macau na Hong Kong.
Ah.
Umeona? Sasa huku China ambapo wana pesa yao inaitwa yen.
Ah.
Huku ndo mitandao mingi imefungiwa, YouTube imefungiwa, Google imefungiwa, mingine nitaikosea kuitaja, kizungu changu kibaya sana.
Ah.
Mitandao mingi imefungiwa.
Ah.
Umeona, Instagram imefungiwa, mpaka sasa hivi WhatsApp imefungia.
Mm.
Umeona? Kwa maana hiyo unatakiwa uwe na kitu fulani hivi kinaitwa VPN.
Ah.
Unalipia kwa watu ambao wanaishi kule, au hata kama mimi nikiwa naenda kule China kama Guangzhou kutafuta mzigo wa biashara dukani, kwa sababu tuna duka pale Mwananyamala kwa Makoma.
Ah.
Umeona? Kwa maana hiyo nikiwa naenda kule,
Ile duka zila shemeji yako?
sio na shemeji yangu, shemeji yangu ana duka lake na dada yangu ana duka lake na mimi na duka langu.
Yuko wapi? Ngoja subiri kwanza. Ngoja. Unasema shemeji yako ana duka lake ambalo leo liko Mwananyamala, liko
Ana duka lake. Liko pale pale Mwananyamala, tuko opposite, yani karibu karibu kwa Makoma.
kwa wote watatu pale.
Wote mimi na mke wangu pia tuna duka letu pale. Ya.
La nguo.
La nguo pia za kike.
Okay.
Ya. Kwa hiyo wote tuna maduka.
Oh, dada na lake. Sio kama dada anauza duka la mume.
Na dada na lake inaitwa, ya, naweza nikalitaja jina.
Mm. Okay, poa.
Linaitwa Madira Pambe.
Okay.
Umeona liko pale pale Madera Pambe.
Madera.
Ya.
Hilo kuna madera tu hapo ndani.
Hapo ni Madera tu. Yaani hapo ukienda ndugu yangu na shemeji hapo, yani hapo anapendeza kabisa, umeona. Na mimi na duka langu pia. Umeona, mimi na mke wangu naitwa Mazoea Style Boutique.
Okay.
Umeona liko pale pia. Na shemeji pia ana duka lake.
Leo chini mapenzi.
Mapenzi Classic pale. Umeona.
Lakini yeye ndo amechanganya.
Wote tuko sehemu moja. Yeye amechanganya.
Ya, ila sisi tunauza tu vipodozi, nguo za kike, vipochi, lenzi za macho, vitu vingi sana tunauza pale.
Okay.
Ya.
Okay, sawa, turudi tena kule.
Kwenye mitandao.
Kwa hiyo kule unafika ndo unanunua ile pia.
Ukifika kule, yani kitendo cha kutoka tu Macau, umevuka tu ile boda la Macau unaingia China. Yani ukibonyeza Instagram, hata kama una internet haifanyi kazi.
Okay.
Ukibonyeza WhatsApp haifanyi kazi. Kwa maana mpaka kuna sehemu maalum.
Sasa kule Macau ni kwa sababu gani kukaa kuko free hivyo?
Macau kwa sababu kule ni uongozi mwingine. Macau wametawaliwa na Waportuguese. Umeona? Na kule Macau wanazungumza Portuguese na Cantonese. Na Hong Kong wametawaliwa na wa England. Kwa hiyo wanazungumza Cantonese pia, umeona, na Kiingereza, umeona, ndio kinatumika katika nanili, katika vitu vingi sana, hata katika mikataba.
Kiingereza. Lakini pamoja na kuwa vipo vyote China.
Vyote viko China, lakini wale jamaa wamefanya kutenganisha hizi sehemu.
Sasa Xi Jinping hajaona ile rais hajamaende.
Hajamaindi, yeye amewafungia tu watu wa huku, umeona? Yaani ilivyo ukitoka huku China huku.
Au inabidi ukikaa huko Macau, huko Hong Kong, uwe mtu fulani hivi labda tofauti na wengine sana ama nini? Au huko ni sehemu za wageni wageni sana?
Hapana. Hapana. Kuna wazawa pale Hong Kong. Yaani unajua hapo awali nilikuwa siwezi kuwatofautisha, lakini kwa sasa hivi kidogo naweza nikasema huyu ni Mchina kutoka Hong Kong, huyu ni Mchina kutoka huku, umeona, Guangzhou, nikiwasikia, umeona, hata sometimes ukiwaona vile wanavyotembea nini, maongezi, tabia zao, umeona, unaelewa kabisa huyu ni Macaonese ama huyu ni Hong Kongese, unaelewa kabisa huyu ni Mchinese mwenyewe original wa huko, umeona.
Hata ukiwaona ama unavyowasikia.
Kwa hiyo unakuwa unawaelewa, lakini kama mtu hujawahi kufika kule, wewe unaona wote wa China wote ni wamoja.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Mtaani si makiko, watu wana sing songs.
Tamaduni zinaingiliana mkikaa sehemu moja. Kwa hiyo Kichina inabidi kidogo unakijua ama unakisikia.
Yeah. Ya kidogo sana nakisikia kidogo sana, kidogo mno yani. Cantonese ndo naisikia kidogo. Lakini hii Mandarin kwa sababu wanaongea Cantonese na Mandarin. Kwa hiyo mimi na pale ninapoishi, ninapofanya kazi, tunazungumza sana English, lakini labda ukitoka ukienda kununua kitu dukani ndo Wachina waongei sana English, unajua. Wachache sana ambao wanaongea English, na huwezi kuwakuta zile supermarket mara chache sana. Kwa hiyo kule ndo unakuta kidogo labda lazima ujue hata cha kuulizia kitu ya Kichina, ya Kicantonese.
Kichina hivyo. Okay, salamu zile nini?
Ya salamu zile, kwa mfano ninapoishi mimi salamu wanasema lei homa. Lei homa yani kama how are you, mambo vipi? Ya lei homa. Umeona lei homa, unajibu kama uko poa unasema hoho, sio pilipili hoho.
Wewe unajibu vipi? Nipige oo.
Oe, sio pilipili hoho, unasema hoho, ngo hoho. Ya hoho, hoho yani mimi niko poa.
Kama haupo poa.
Unaweza kusema mama day.
Sio pilipili kichaa pale.
Sio pilipili kichaa, unasema mama day, mama day yani kama so yani sipo sawa sawa.
Upo fresh sana.
Ya.
Kule vipi vyakula au nyoka nini umeshapiga sana wewe yani? Yaani wewe uambii kitu yani wewe.
Bwana, vyakula kule ndugu yangu, da ni shida sana. Usipouliza yani bora usiulize ule kama una njaa, bora usiulize wewe kula tuondoke.
Unaweza kula mende kweli yani panya nyoka. Na mara nyingi wewe unakuwa hujauliza. Ulisha kutokea hujauliza.
Ya mara chache sana waga sijauliza. Nakulaga tu naondoka. Umeona ya. Lakini ukianza kusema sijui nataka chicken hakuelewi, umeona? Kwa sababu wewe kusema chicken yenyewe kile kikantonese cha pale mimi nilipo, unaweza ukakosea, unaweza ukamtukana ule mtu. Umeona ya. Kwa hiyo mara nyingi sana waga sitaki kukuuliza kwamba hiki huyu ni kuku, kwa sababu nikisema huyu ni kuku ukikosea tu, kwa sababu lugha zao zina kama key. Umeona kama unaimba hivi na mimi kuimba sijui, umeona? Kwa hiyo zile key sina zile. Kwa hiyo unaweza ukaongea ukakosea.
Kwa hiyo unakiri kwamba upo uwezekano ulishakula chakula ambacho ukijui.
Upo uwezekano huo.
Na mara nyingi tu.
Mara nyingi sana. Kwa mfano kama mimi ni Muislamu, lakini mara nyingi sana katika catering ya pale kazini kwetu, mara nyingi sana nikienda sometime unamuuliza mtu huyu nini, anakwambia kuku. Unachukua kuku unakula, baadaye unakuja kuangalia vizuri, mbona kama taste yake sio nzuri. Kwa mfano mimi nikila nguruwe mafizi yangu yanavimba.
Kama mdudu hivi.
Yaani muda ule ule natafuna tafuna mafizi tu yanavimba. Umeona? Unaenda kuangalia unakuta kumbe kuku amechanganya na nguruwe bwana, mix. Umeona? Kwa hiyo unajikuta tayari ushakula. No.
Lakini kile unaona kitabu eh?
Ndio hivyo, yani wewe unajikuta mbona huyu kuku ama huyu nani? Umeona?
Hata nyoka upo uwezekano kumbe ulishapiga.
Uwezekano upo ya, lakini sina uhakika ya. Na wanauzwa kwa, unaenda supermarket unakuta wanauza nyoka, wanauza chura. Umeona? Ya, wanauza kabisa pale unaona ya. Vitu vingi, wadudu wadudu ya.
Huyu ndo nani?
Yuko wapi huyo? Huyo ndo mke wangu huyo.
Huyu ndo bebe wewe.
Huyo ndo mke wangu bwana. Ya, huyo ndo mama Ford.
Mpe neno moja hapa.
Yaani mimi nataka kumwambia kwamba moyo wangu umemtondokea.
Umedondoka umekufa kabisa.
Msukuma wewe.
Bwana, picha uliipata eh? Aha. Kwa hiyo katika wote huyu ndio umetulia.
Yaani wote ndugu yangu huyo naona ndo kaelewa vurugu zangu. Kakubali ukatuni wangu. Yeah.
Bwana, tumalizie malizie hapo Wabogojo.
Yeah.
Mwaka 2007 Italy. Alafu hii bila shaka ni 2018 hii nyingine ama ilikuwa ni 19?
Yeah. Hiyo nyingine ya hii 2018 hiyo nyingine.
18.
Yeah.
Unafikiri umebadilika nini sana sana?
Yeah, ndugu yangu hapo maisha ndo yamebadilika hapo.
Maisha yamebadilika.
Yeah, maisha yamebadilika kwa sababu hapo hiyo kazi nafanya, hiyo kazi sasa hivi ninayofanya, yani kama vile nakula bata tu.
Hapo kidogo uko vizuri hapo.
Umeona?
Lakini zamani ilibidi ubebe viti nini, mambo uliandika vitu fulani bwana.
Zamani kaka viti 2000 tunabeba, alafu unajua tulikuwa tunahama na yale mahema makubwa. Kama ushawahi kuona ile Circus Mama Afrika ile ilikuwa imewekwa hata wapi pale Biafra, ile jumba lile. Sasa kule ilikuwa kubwa zaidi. Alafu tunalijenga lile jumba, tunasafiri kutoka mji huu kwenda mji mwingine, tukifika tunajenga lile jumba. Kuna zile nondo zile ambazo unapigilia chini, bonge la nyundo. Umeona, unatakiwa unyanyue upige nge nge. Sasa na mwili huo boss. Na alafu nabeba viti 2000, nilikuwa na jamaa anaitwa Kenya Boys. Kwa hiyo vile vitu tunabeba tunafunga, na siku tukimaliza show baada ya wiki moja tunafungua, tunapakia katika container. Alafu mnafika wale wa Italiano yale makaravani yao, mavani yao ya kulalia yale, wana connect kila kitu, toilet nini, kuna ile mobile toilet ile ambayo wana uwezo wa kufanya kila kitu, baada ya wiki wanaenda kutupa tu. Lakini sisi tulikuwa tunalala kwenye container kaka, hakuna choo. Umeona, hamna choo, alafu pia hamna heater. Alafu ilikuwa Disemba, kipindi cha baridi, snow, umeona. Kwa maana hiyo unalala mtu unavaa socks nyingi, unanunua zile socks za wacheza mpira zile zinazokuja mpaka huko juu. Unavaa suruali nyingi, unalala.
Kwa hiyo sasa kama hamna choo unaweza ukamaliza mambo yako ndani kwa ndani huko.
Umeona?
Kwa siku mbili tatu hivi mambo yake.
Hapo bwana tulikuwa tunafanya mambo kama vile niko Chanika vile. Unatoka zako na kijembe chako, unaenda, kwa sababu tulikuwa tunafanya nje ya mji kidogo. Umeona? Sometime kama unaona da leo nataka kweli nikae ni enjoy kitu. Kwa hiyo unatoka unaenda kwenye baa, yani unatembea unaitafuta baa ilipo, unaenda unanunua kasoda, unakunywa, alafu unauliza where's toilet? Unaenda kule na wakati unafanya yako na unaenda kule upo kamili na tishu yako umebeba, kwa sababu unaweza ukaenda ukakuta hamna kitu azima yako kaishia njiani, umeona?
Unafanya yako hapo kwa starehe hapo. Bana.
Yeah. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba watu wakiwa nje kwamba watu labda wanakula bata tu.
Watu hawali bata. Hata hapa nilipo sasa hivi sometimes kunakuwa kuna hali ya hewa mbaya sana, baridi, umeona? Lakini bado unatakiwa uende kazini ujue. Unajua si kama niko hapa labda natakiwa niende dukani kwetu, naweza nikasema leo siende bwana dada, mimi siji dukani leo, mwana wewe utafungua tu mwenyewe. Hapana. Umeona? Lazima uende kazini. Umeona? Unaumwa lazima pia uende kazini ukaripoti, kwa sababu kuna madokta pia. Kwa hiyo sio rahisi, umeona? Sio rahisi. Japokuwa nasema kazi mbaya ukiwa nayo, lakini kazi yangu ni nzuri, ninaipenda, lakini ni ngumu, sio rahisi.
Wapo watu wa Tanzania huko wengine ambao mnaona wanatabika, wanapata tabu, wanakuja wanawasaidia, bana tupate hata nauli ya kurudi home nini, vitu kama hivyo wanatafuta.
Yeah. Yeah, wapo watu wengi sana wapo. Yeah, lakini mimi ninachopenda kuambia watu kwamba wasidanganyike kwamba nje kuna maisha mazuri sana. Ama mtu akaona, kwa sababu kule China kuna majengo makubwa mazuri sana, kuingia ndani bure, kupiga picha bure. Umeona, unaweza kukuta mtu anapiga picha akakaa McDonald's au kakaa kwenye mnara fulani hivi, wewe ukaona jamaa anakula maisha mazuri, lakini sehemu anapolala au sehemu anapokaa labda usikute hata kuanzia asubuhi ajala, lakini wewe haujui, umeona.
Kumbe picha tu.
Kwa watu wengine wanachukulia tu mtu anakwenda kule anatafuta visa, umeona, yeah. Lakini maisha sio rahisi.
Bana, uliposti video ilikuwa, lakini hapa nilichukua tu ya picha.
Yeah.
Diamond hapa alikuwa anazungumzia mambo familia, hususan baba nini.
Yeah.
Umeona kwamba watu walisema sana ile kwamba yeye akasema kwamba Saa nyingine wazazi wenyewe wanakorofishana, usione kwamba labda mimi naweza nikamlaumu mama ama baba, kumbe wenyewe walikuwa hilo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini ulipost ile video?
Hiyo nilipost unajua, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu wengine wanapenda sana kuingilia mambo ya familia. Umeona eh? Unajua familia itabaki kwa familia. Na kama wewe ni msanii, umeona kama mimi na maisha yangu binafsi na familia yangu, siwezi nikaweka hadharani maisha yangu na familia yangu. Umeona, lakini mtu mwingine anataka ku control mpaka maisha yako wewe na familia. Umeona? Kwa maana hiyo mimi naonaga watu familia waiachie familia. Umeona? Yeah.
Na wewe uliweka mfano huo kwa ajili ya maisha yako, kama ulimzungumzia yeye kwa sababu anazungumzwa labda sababu ampendi baba, sijui nini hivyo vinavyosemwa.
Hiyo niliweka kwangu mimi na kwa watu wengine pia pamoja na yeye mwenyewe. Yeah.
Wewe hili linakuma kwa Diamond kusema kwamba babake ampendi babake nini nini.
Ya, kwa maisha niliyokulia mimi, lakini waga sipendagi sana kuzungumzia. Umeona? Unajua ukiwa mtoto kama mimi nilivyokuwa mtoto, nilikuwa naona kama vile babangu ananichukia sana. Umeona eh? Lakini kadri ninavyozidi kukua na nimepata watoto, alafu na zile changamoto unazozipata, umeona, ndio unakuja kugundua da, labda baba naye kuna vitu kama hivi alipitia, ndio maana ikawa hivi. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza ukikua. Umeona? Lakini wanasema ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Umeona? Lakini huwezi kujua tu kwa kutazama ule mtu mbona anamchukia mtu fulani, huyu mtu mbona anafanya hivi. Umeona? Huwezi kujifunza.
Okay.
Yeah.
Bwana Wabogojo, wape neno moja hapo fans wako, labda pengine wanakupata vipi?
Yeah, mimi bwana kunipata watanipata kiurahisi kabisa Instagram. Yeah, kwa sababu namba yangu bwana waga mimi naogopaga sana kutoa. Napatikana Instagram, umeona Instagram kule utanipata kwa jina la Wabogojo Ford. Ya, ukinipata kule unaweza ukanitumia message DM, mimi nitakujibu. Ya, na kama nitaona kuna umuhimu wa kukupatia namba yangu tuongee, tutaongea. Ya.
Okay. Hamna hata show moja ya bure hivi?
Ah, show ya bure ndugu yangu hamna, kwa sababu sasa hivi mimi nalipwa bwana. Ya, unajua zamani ya. Sasa hivi mimi nalipwa bwana, show ya bure hamna.
Hamna show ya bure kweli?
Hakuna show ya bure.
Hata kishikaji.
Ah, nifanye hapa? Ah, unaweza kunipigia kikulacho mimi nikakumbuka nikamwezi Mr. Nice. Nikamwezi Mr. Nice bosi wangu wa zamani.
Wala tupate hata kikulacho bwana mshikaji wako.
Ya, nimpe heshima yake. Ya.
Of course bosi wako huyo.
Ya. Mimi nikutakia kila la heri. Hakuna noma kaka. Shukrani sana.
Poa poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.